Job Yustino Ndugai alikuwa mmoja ya viongozi mashuhuri katika historia za siasa Tanzania. Alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 1963 katika mkoa wa Dodoma, ambapo alikulia na kupata elimu yake ya msingi na sekondari kabla ya kuendelea na masomo ya juu. Alisomea taaluma ya ualimu na mazingira, lakini baadaye maisha yake yaliingia rasmi katika siasa, ambapo alihudumu kwa muda mrefu akiwa mwaminifu kwa taifa na chama chake cha Mapinduzi CCM. Job Ndugai alianza safari yake ya kisiasa rasmi mwaka 2000 aliposhinda ubunge wa jimbo la Kongwa, nafasi aliyoshikilia kwa kipindi mfululizo. Umahiri wake wa kuwasilisha hoja, usikivu na weledi ulimfanya apate nafasi ya kuwa naibu spika wa bunge mwaka 2010. Alihudumu chini ya spika wa nne Makinda hadi mwaka 2015. Baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya juu kabisa katika mhimili wa bunge. Katika kipindi chake akiwa spika, Ndugai alisimamia mijadala mikali, akiongoza kwa nidhamu, uadilifu na msimamo wa kulinda heshima ya bunge. Alijipambanua kama kiongozi aliyejitahidi kuhakikisha bunge linafanya kazi kwa mujibu wa katiba na taratibu zake. Alisisitiza uwajibikaji kwa viongozi wa serikali na mara kadhaa aliwataka wabunge kuwa makini na maadili ya kiuongozi. Uwezo wake wa kushughulikia hoja nzito bungeni ulimpa heshima kutoka kwa pande zote mbili za siasa, licha ya changamoto mbalimbali zilizokuwa zikimkumba kisiasa. Hata hivyo, Januari 2022, Job Ndugai alitangaza kujiuzulu nafasi ya spika kufuatia kauli aliyotoa kuhusu madeni ya taifa ambayo yalisababisha mjadala mpana na hisia tofauti kwa jamii na serikali. Hatua hiyo ya kujiuzulu ilionekana na wengi kama mfano wa ujasiri na kuwajibika kisiasa, jambo ambalo halikuwahi kutokea mara kwa mara kwa viongozi wa juu nchini. Kifo chake kilichotangazwa rasmi na serikali kimeacha simanzi kubwa kwa taifa. Wengi wameeleza masikitiko yao wakimtaja kama kiongozi aliyewahi kuwa mstari wa mbele kupigania heshima ya bunge na haki za wananchi. Ametajwa kuwa kiongozi aliyekuwa na msimamo usiotetereka, aliyeongoza kwa nidhamu na aliyeweka maslahi ya taifa mbele kuliko binafsi. Job Ndugai ameacha alama kubwa katika historia ya Tanzania, hususan katika mhimili wa bunge. Urithi wake utaendelea kukumbukwa na wengi kama mfano wa uongozi uliotanguliza heshima, weledi, uwajibikaji. Taifa limepoteza mtu muhimu sana katika historia yake ya kisiasa na mchango wake hautasahaulika.